Ebu bwana, mambo vipi? Mwa freshi kama kaka madawa. This is Around the Table Show, na leo niko maeneo tu fulani, unajua like climate iko nyuma. Guess ni wapi? Yeah. Kama unafikiria tumefika kwa Kijaluo kule Bondo, sijui wapi, tuko maeneo fulani, na leo niko na upcoming superstar. Huyu msee like ukimention kitu yote ya Kijaluo ama ukiuliza Mjaluo kama anajua huyo msee atasema anamjua, but any culture Kikuyu nini nini, kumuona anamuonanga TikTok, but haja kuwa akifanya content ya Kiswahili hivi na content zingine, but leo tumemuita, na leo tumemuita kwa sababu tuliona last week aliitwa na Oga Obinna kwa show. Nyinyi wa Kenya mkaanza kumwambia like mbona Obinna amelita huyo msee na ana numbers, but huyo msee ana rise vizuri sana, comedy yake is the top sahi. So mambo vipi?
Poa poa.
Chude Chude.
Top sota, Chude Chude, top sota, top sota. Awo. Yeah.
Okay, talking about hii jina Auo, nimeona akina kama Kacha, akina Zakayo akitumia. Ulipata wapi hiyo jina Auo?
Ah, hiyo nani ya Warasta, hiyo hata usiulizie.
Warastafao.
Yeah.
Talking about Warastafao, kuna Ivano na kuna huyo msee mwingine anafanyanga tu kama hizo, au ni mabrother zako ama Santo?
Santos. Ivano na Santos. Yeah, hao naweza wachukulia kama tu mabro. Juu scene tunasukuma ni scene moja. Yeah, si wote ni marasta, suna nini? Yeah.
So mshaifanya nao content?
Bado, but Ivano naye kuna siku nilitext Ivano kwa DM akakataa kureply, but bado namtafuta tu. Yeah.
So na huyo mwingine mwenye umesema Santos, ushaim DM?
Ye pia nilimDM na haja reply bado. But siku moja tu tutakutana tunao, tutapiga shughuli. Hao ni mabros. Yeah.
Talking about content Kenya, unajua most of the time upcoming content creator huwa anapitia vitu hard kwa sababu huwezi DM say then akuje tu kama amereply message itatake time. So nikuulize, ni comedian gani mkubwa like unaona ile siku nitaweza fanya tu naye content like utajua like umeenda level ingine?
Yes. Oh, kuna huu Ivano, Santos Ordinary, ule Leni Mwizi. Si unamjua?
Nani mwizi?
Leni ule jamaa mwenye.
Oh, ile like nini simu.
Yeah, huyo sasa.
But yake ni content.
Wewe nani amekwambia yake ni content?
Pia yako watu wanasema si content.
Mi yangu ni real kwa ground.
Huh?
Eh.
So unawateka.
Mi yangu ni content kwa ground pia ni real.
So unasema yako ni content, kwa ground ni mboka.
Kabisa. Hata hii mic yako nayo utabidi umechunga kabisa.
Hiyo hiyo tutaongea. Okay, talking about last week tuliona hapo Oga Obinna amekuventure kwa show yake, but most of the fans walishindwa, ai, Oga Obinna mbona uliita Chude Chude? But kitu nilirealize kuwa content yako ya Kijaluo ndo ilikufikisha hapo, because the numbers saa hii tuseme yes uko na numbers, but si mtu wote anaweza kukuinterview. But kama Oga Obinna aliona upcoming rising star from you, naona utaenda mbali. Wewe unataka kuambia watu waje watu wenye walikuwa underrate kwenda kwa Obinna.
Okay, naweza waambia tu like interview si wenye wako na numbers ndio wanafaa kufika interview, but wenye wako na talent ndio wanafaa kufika interview. So unapata hivyo.
Okay, unakwanga umekradi fiti. So today nataka uniambie like kofia ni how much, then hii koti ni how much hivi.
5K hii ni 7. Hii bolo ndio aliniundia hii. Bolo Bespoke mwenyewe. Alafu t-shirt hapa ni 900, bling 600, longi hapa 15, alafu kiatu si unajua ndola. Hizi ni oriji.
Hii inakaa uligonga mtu jana usiku.
Sikia sauti.
Najua, lakini inakaa uligonga mtu usiku.
Hapo naye feature. Si uzuri hajatangaza ati kitu yake ilipotea. Yeah.
So umemwekea tu vizuri.
Si ziko poa. Yeah.
Naona like your branding is so special kwa sababu kama ni msee mwingine angeona like wacha nikufanye content. Yes, unajua content yako inakaa kuogofya gofya na venye umejibrand na venye umevalia inaendana, but kama ni msee mwingine like ungekuwa umevaa tu like umevaa tuseme tu vitu tu zingine, watu wangeona content yenye unafanya ni normal different. Okay, talking about the field of content creator, sahii imeanza kulipa ama bado?
Bado kidogo, but kuna zile chai chai kidogo napatanga. Yeah.
But watu unajua most venye unaendelea kupanda panda utapata namba. Do you feel like brand zitaweza kukureach out na hii content yako?
Yeah. Itani nini tu, itafika tu juu.
Okay, unajua every child akiwa mkubwa anakuanga na mentor. Wewe nataka kuuliza ni nani mentor wako kwa hii field?
Kuna huyu hapa.
Anaitwa nani?
Sijui mbona namsahau.
Okay, ni comedian, ni singer, ni nani hivi?
Ni comedian tu. Okay, Eric Omondi.
Oh, Eric.
Yeah.
Wewe ndo mentor wako?
Yeah.
Okay. Watu wanasemanga kuwa una rap. Kurap ilikuwa like ulikuwa unafanya wewe nyimbo kitambo ama ilikuwa tu freestyle ya kuingiza kwa comedy?
Hizo nayo tu ni tu time niko free nachapanga tu malines hapo tu, ni tu ya kunini. Ile ya kuconsume time suna suna nipata. Yeah.
So saa hii unajua mwanangu, most of the content creator lazima wakuwe na ile team. Uko na camera person, uko na manager. Sasa hii shughuli unafanya ukiwa peke yako ama kuna mtu behind you?
Okay, vile nilitoka mtaa nilikuwanga peke yangu, but the moment nilifika huku Nairobi, nilipatanga tu producer mwingine hapa, not producer, director Javi. Yeah, sasa ndio yeye anani direct hivi kidogo kidogo tukichapa kazi. Yeah.
So umesema umepatana na director, you are so lucky. So miaka yako ni kama ngapi hivi? Unajua mtu akikuangalia anaweza shindwa huyu msee anakaa old, anakaa young. Uko na miaka ngapi hivi?
19 years but 20 years of experience ya kuiba.
So ulizaliwa na bonus ya mwaka moja.
Yeah.
We. Okay, Nairobi. When talking about Nairobi, hata ukiwa mbaya aje, lazima uwelcomiwe Nairobi. Ni kitu gani hiyo like Nairobi imekufanyia kutoka kuja Nairobi?
Kabisa. Bado but jana kuna wajamaa walijaribu kunichapa chapa hapo hivyo kidogo, but mpya mpya ni njori.
Eh.
Najua kusoma mind yao. Ati jamaa mwingine hapa alinikujia ati twende tukuchore tattoo ya so sasa hiyo naye ni ukora bro. Wanataka kunipeleka kwa chuo bwana. Siwezi. Yeah, sasa hiyo but hiyo nililenga na ngoja ingine. Ngoja tu ingine. Nazijua. Yeah.
Okay, nikuulize. Unajua content yako ni very weird. Unapatanga na hizi message like, ah, bro, si uniuzie ngwai sijui nini. Unapatana na hizo watu wewe unakuanga pedi wa ngwai.
Hata kuna message zingine mtu ananitext bro ati leo usinichomee bro. Ati mtu kuna mwingine aliniambia kuja sasa huku juu.
Eh.
Hadi alinipinia location. Inamaanisha alikuwa serious. Yeah.
So in the real sense, wewe unavutanga ngwai ama nini?
Hiyo nayo ina depend tu na vile umechukua. Nikijiexplain, mwingine atasema nasema uongo, mwingine atasema ni sawa. Sasa vile umechukua ni hivyo.
So wewe ni mtoto wa God, unaendanga church. God power.
God naye ni fao, lakini church naye hapo kidogo. Itabidi Sunday Sunday hapo nakuanga tu hivi busy kidogo kidogo, but nikipatanga time sagodi naye lazima tu nimshukuru.
Eh. Unajua content yenye unafanya kitu tu ikifanyika tu vibaya hivi. DCI hivi. Chude Chude DCI.
Suspect namba moja, nambari jambo.
Eh.
But si mbaya. DCI pia ni watu wanaelewa vitu. Sasa hata kama wamenitafuta truth ikipatikana watajua ni hivi na hivi na hivi.
Okay, sasa umekuwa umefanya content for how long?
Sasa tu naweza sema tu ni 1 year.
One year.
Yeah.
One year na umefika kwa Oga Obinna.
1 year.
One year na umefika round the table. Unajua wasi wenye huwa na wapiga interview lazima wakuwe na kitu unique. But kama umefika round the table TV na Obinna, jua like unaenda vizuri sana.
I think ni hivyo.
Okay, unajua nyota iking'aa lazima ma girl child ama madem wakuje. So una date ama uko single?
Hey, nadetiwa siku niko single, niko single.
So hakuna demu uko naye wa mtu mwingine kwa sababu wewe unakaa kuteka demu wa mwingine akuwe demu wako.
Okay, wacha niseme hivi. Kuna madems wamechukua mimi ni boyfriend wao, but according to me niko single. But not searching. I'm searching for money, sio madems. Yeah.
Okay, talking about Nairobi, unajua Nairobi is the place like unaweza pata na vitu mingi sana. Tuanzie na forex, kuna watu wanafanya wash wash, kuna watu wataingia jicho la tatu sijui nini. Wewe umeinspire siku moja kufanya forex hivi?
Azi.
Ama ukuja na gang yako ya kuosha tu?
Forex na
Eh? Forex iko na do mwanangu.
Okay, wacha niseme hivi. Forex vile kuna kitu ile trending huko nyuma vile watu wa forex wanafanyanga sim tu hiyo.
Sim tu. Ah.
Sasa according to me, forex hata kama ni ile legit sitakangi. Juu hiyo legit naye ikikuchapa unakuwa tu ile bankrupt kabisa.
Okay tu.
Unabaki hakuna kitu.
Okay. Wacha nikumentionie watu kama wanne wenye najua ni maforex trader na pia wanakuanga mabeste wangu. Kuna Chuka, kuna Kenyan Prince, kuna Pluto, kuna Cool Kid. Nani hapo unaonanga anafanya content anafanyanga forex legit, si sim tu?
Azi si sijajua. Hao ndio wanajua, kila mtu anajua kitu anafanya ni legit ama si legit.
Pia life yao ni legit.
No, si sijajua. Na unajua mtandao vile vitu zinakuanga, but kwa ground sasa vitu ni different. Yeah.
So
Siwezi judge kitu according to vile naonanga kwa mneti. Yeah.
Au wase nimekutajia watatu, ni nani ushaipatana naye?
Bado sijapatana na hata mtu mmoja kati yao.
But forex inalipa.
Nasikianga tu hivyo.
Si pia wewe uanze like kusema mimi nafunza hizi class nini nini. Unaona kama watu wanaweza enroll kwa class zako wewe? Wewe hadi wanaweza kukua unawaosha tu. Ati tuko hapo Chude Chude, sijui Top Shota, Top Shota, niko na class Westland, nataka muenroll sijui nini. Hello. Hey.
Hey, but hiyo zi. Labda tu nianze tu ile class yangu ya kufundisha watu kunini.
Eh? Venye unaweza tu waekea tu vizuri.
Hiyo ndo class naweza nini.
Okay, talking about Nairobi, the past 2 days nimeona vijana wengi sasa wameuliwa na kwa sababu ya snatching phone. Unajua content yako venye unafanya, kuna watu wanaweza chukulia kama inakwanga personal, waende kujaribu then wauliwe. Wewe unaweza waambiaje wasikope like content yako waende kufanya practical kwa streets,
Okay, kitu umeona kwa mtandao usipeleke kwa ground real. Yeah.
watauliwa.
Napeleka tu huko kwa mneti pia. But kwa ground huko nao usijaribu bro. Tagenya.
Unajua mi kitu yenye inanifurahisha ni style yako. So tufanye tu for example, ukiendapo kwa nyumba like unataka madhe akuweke food, so unamwambianga madhe madhe sijui nini, tebu amona
Oh, hebu oya mkoro. Si unijenge hapo kwa dema hapo hivyo. Nadai kudema niende kunini kutuna.
Tebu rudia, tebu rudia, ati madhe unataka kumwambiaje unataka kukula
Niwekee hapo kadema, nadai kudema niende kutuna huko.
eh?
Madha naye wanga anaelewa.
Eh.
Yeah.
Eish, guys, I think hii ni pure talent. Juu most of you mnasemanga kuwa content creator lazima script. Wewe umesikia kwake, hii ni pure talent. Then kwa watu wa Ujaluo, unajua mi si Mjaluo. Watu wa sijui ni Bondo ama ni wapi hiyo side ya kwenyu.
Mi natoka Kisumu, huko Kondeste wanaelewa huko.
Okay, kwa watu wa Kondeste huko Kisumu, most of the time huwa napata kufanya interview na watu wa Jaluo. Hebu rate huyu msee 10 over 10 unaweza mpatia ngapi? Kwa sababu mimi huyu msee vibe tu yake ni ile real. A script kitu inatoka tu kwa brad.
Hivi si ni 10 over 10, si ni 10.
Ni 10.
Fingers si ni 10.
Yeah.
Sawa, rate hapo tu 10 over 10. Aro aro. Nguvu ni mbwegze 10 over 10. Aro.
Eh. So guys, okay, ni swali gani ingine like nimecheki mtandao imewaka waka. Ulisema like post sana YouTube because namba za YouTube na views hazikuli kushinda FB na TikTok.
Yeah.
Do you feel like kuna siku moja like mtu anaweza kuitia a script akwambie niko na movie fulani nataka kuact, unaweza kuja Kwa sababu wewe unafanya short content, ile ni short content, but mi nikikuwa na wasee wangu nataka to act, but kuna ile character nataka ya mtu like ako nini gedho gedho nini anafanya hizo, unaweza kuja like ufanye content, ufanye movie?
Yeah, naweza kuja. Mi wanga nachapa hizo. Yeah.
Na sasa unasoma ama?
Kazi. Sahi sijajoin kole.
So ulitoka form 4 last year ama umekaka?
Ni last year.
But experience yako ikae mtu alitoka form 4 last year.
Kwenda ka niko na experience.
Okay, nataka upromise watu. Unajua watu hawajaiona jicho moja yako. Unataka ukifika followers wangapi ama ukiwa celeb aje utatutolea hiyo kofia?
Nikigonga hapo mita 1.
Eh, utawatolea? Walai.
Kabisa.
Si wakufikishe tu 1 million TikTok.
One meter.
Unatoa kofia?
Ndo sasa wajue kama macho ziko zote ama ndo tu hii jamu.
Eh.
Yeah.
So guys, I don't think kama kuna question nimeacha. But me I guess mi venye nimemfanyia interview naona ni worthy yeye kwenda kwa Obinna na kufanyiwa interview, kwa sababu sahi si watu wengi wanaweza kubali kufanyia interview kama uko upcoming. Lazima tukuangalie, lazima tukuangalie tushinde. Okay, unakaa sijui hivi. Then kuna watu walisema ukienda kwa Obinna nyota yako sijui itafanya nini, itafanyaje. Wewe unaona kama hiyo kitu ni mbwembwe ama unaona kama itakuja kufanyika?
Hizo naye tu ni mbwembwe tu.
Ni mbwembwe.
Yeah.
Unajua the most unafanya interview the most watu wanakujua, kwa sababu ukifanya interview hapo, ufanye interview hapo, watu my audience kama audience huyo mwingine, na watu watakujua tu. Kuna swali watu wanajiuliza, unafanyanga content ya Kijaluo, so utachange ufanye ya Kiswahili ama ya Kizungu? Kwa sababu saa hii ground ya Nairobi ni tofauti na ground ya na huko Kisumu.
Mtaa. Lazima tu ni change. Ndio sasa kila mtu lazima ni anipate.
So ma content creator wenye wanafanya content za Kiswahili wakuwe tu willing kuhit your DM fanye collab.
Yeah. Yeah.
So guys, tukifikia hapa, wacha nikupatie chance like useme handle zako za TikTok, every platform, hata kama uko na Telegram, mention, watakufollow.
Aro hapo Facebook Fido Njori. TikTok Fido ama Fido Njori italeta. YouTube Fido Comedian, Instagram Fido Njori. Alafu YouTube sana sana bwana, mfike hapo mniwai support zenyu kwa wingi. Tashukuru kabisa.
Hello.
Oh, top sota, top sota, Chude Chude, goda tena.
Chude ni Chude hey. Ni Chude Chude top shotter then wewe. So guys, nilikuwa napiga naye story Chude Chude. Kama huja watch content hiyo msee, sijui unagojea nini? Because mi naona 2026 the top comedian, unajua saini akina Mokaya, akina Rono, akina nani, but mi nataka kuambia in 2026 2027 mtakuwa naongelea huyu jamaa kwa sababu inspiration yenye na move nayo, then crowd. Guys, enda tu hapo mfollow, then andika hapo kama umewatch hii content Around the Table, enda tu comment hapo Around the Table TV. So guys, nitakuwa nawaletea interview zingine exclusive. Kama unatokea we content creator, comedy, msanii, mtu yeyote tu hit my DM. Yeah. Mimi nakuja tu location, tunapiga tu interview kwa sababu mbona ni kwenye me interview na kuna siku moja utakuwa star. Then ukiwa star, mimi ni ku DM ukataa interview. Haitakuwa na maana, si ndio?
Kabisa.
So guys, we are out. Boom.